Tanzania tuna wawakilishi wawili kwenye kombe la shirikisho Afrika ni Azam FC na Singida Fountain Gate, the Big Stars kutokea mkoani Singida. Hawa wanatuwakilisha kwenye kombe la shirikisho na tayari ratiba wapinzani watakaokutana nayo kwenye hatua ya kwanza ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi wameshapangwa. Singida Big Stars atakimenya dhidi ya JKU kutokea Zanzibar. Kuna vingi watamani kufahamu hapa, Singida wenyewe wamepokeaje taarifa hiyo kimenya dhidi ya JKU, maandalizi yao kama uongozi, wachezaji, reaction yao imekuwaje baada ya kuona mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, ikichagizwa ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano hii tangu kupanda kwa ligi kuu Tanzania bara wao msimu uliokwisha. Kuna vingi hapo unaweza kuviweka sawa pasina kusahau kwenye tamasha la Singida Day ambapo itafanyika kwenye uwanja CCM Liti pale mkoani Singida, pasina kusahau eneo la usajili, vipi wamemaliza, mikakati yao ikoje Singida Fountain Gate kuhakikisha msimu unaofuata wanakuwa bora zaidi na zaidi. Ambayo tunazungumza naye hapa kwa mawasiliano ya simu ni Hussein Masanza, afisa habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate. Tunazungumza naye hapa kuyazungumza haya mengi kiundani kweli kweli, ili uelewe na kufahamu tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani siku itakapowadia, wakati ambapo Singida watakimenya dhidi ya JKU kutokea Zanzibar. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama, picha anakupa Albert Mringo. Tumepewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Simba wa Bahari Sand Ocean tuko nao, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Kuna habari nzuri kuwahusu KFS Security, wataalamu wa ulinzi wanakupa ulinzi madhubuti bora na wenye kiwango zaidi ya 100%. Moja kwa moja naungana na Hussein Masanza, afisa habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate, the Big Stars. Tuzungumze naye mengi ambayo natamani kufahamu na kusikia ili ukakasi wote ukutoke na kuelewa kile ambacho kinaendelea kuwahusu Singida Fountain Gate. Kwa mawasiliano ya simu naungana naye hapa Hussein Masanza. Karibu sana mwanamichezo. Hussein Masanza, hali yako?
Salama, mambo vipi?
Salama sana. Vipi habari ya kazi?
Basi bwana, habari za Mpenja TV?
Salama huko tunazungumza michezo. Mungu ni mwema, mambo yanaenda.
Sawa sawa, tuzungumze michezo.
Hussein, tayari mpinzani ambaye mtakutana naye kwenye hatua ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika mmeshakwisha kumfahamu ni JKU kutokea Zanzibar. Wanamichezo wanatamani kufahamu kama uongozi wa Singida Big Stars mmepokeaje taarifa hii na kwenu imekuwa faraja kiasi gani kuona mmepangwa na timu ambayo haitoki mbali sana na nyumbani ambapo nyie kiasili mnachezea hapa.
Haya ni mashindano, timu yoyote ikipangwa huwezi kusema ni faraja kwa sababu ni nyumbani au wapi. Mechi zote zitakuwa ngumu kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, na ndio maana nakaitwa mashindano, na kumbuka ni mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama Singida Fountain Gate tulifuatilia draw ya jana, tukaona tumepangiwa na JKU ya kule Zanzibar. Tumepokea kama ambavyo tungepokea timu nyingine yoyote ambayo tungepangiwa, na tuko tayari kujiandaa kwa ajili ya mashindano. So JKU ni wazuri sana, ni timu nzuri, tunaikumbuka. Tulienda Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, tuliwaona japo tukucheza nao sisi moja kwa moja, lakini tuliona kiwango chao. Ni timu ambayo ina upinzani mkali, inapambana sana, na ndio maana haishangazi kuona nayo inashiriki michuano ya kimataifa. JKU pia tumesajili mchezaji kutoka JKU ambaye alikuwa pale, kwa hiyo mpaka tunasajili maana tuliona kitu katika ile timu. Safari hii tunaenda kucheza nao katika mashindano makubwa, kwa hiyo si timu ya kuidharau wala si timu nyepesi, itakuwa ni timu ya ushindani na tunaamini tutaenda kushindana, lakini tuna malengo makubwa zaidi ya hatua hizi za mwanzo. Kwa tutavuka kiunzi hicho bila shaka, tunajiamini kiasi hicho, japo ni football, lakini lazima tuweke imani kubwa kwa sababu ya maandalizi ambayo tumeyafanya na tunaendelea kuwafanya, lakini pia kutokana na ubora wa kikosi ambacho tumesajili, hatuna shaka dhamira yetu itatusukuma tuweze kuvuka tuende mbele zaidi.
Yapo maoni ya wadau wa michezo yakizungumza kwamba kuna namna moja ama nyingine kwenu itakuwa rahisi sana kwenda hatua ya pili. Vipi nyinyi kama uongozi wa Singida mmepata ujasiri wa namna hiyo?
Tunafurahi kama watu wana imani kubwa na sisi kiasi hicho, ni jambo jema sana. Kila timu itapenda kuona kwamba kuna imani ambayo imejengwa kwao. Kwa hiyo sisi kama timu tunaona ni jambo jema sana, na nadhani maoni ya wadau tunaheshimu sana, lakini mpira hauko hivyo. Mpira una matokeo saa nyingine ya ajabu sana. Kwa hiyo Hatuwezi kusema itakuwa ni mechi rahisi. Hatuwezi kusema itakuwa ni mechi rahisi, itakuwa ni mechi ya ushindani na tutaingia kwa tahadhari zote na tutacheza kwa kiwango kikubwa ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya kutupeleka mbele zaidi.
Sawa, kwenye dirisha la usajili kwa asilimia kubwa maboresho yenu mmelenga zaidi michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika ambayo mnakwenda kushiriki kwa mara ya kwanza tangu mpande Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna maswali kwenye eneo hilo, ni kwa kiasi gani mmekamilisha usajili wenu na tayari mmekwisha kufunga dirisha hilo ama bado mko kwenye mawindo ya kusaka nyota wa kuzidi kujiimarisha msimu unaofuata?
Kufunga hapana, hatuwezi kufunga mpaka dirisha lifungwe. Yaani sisi mpaka dirisha likifungwa na sisi tutakuwa tumefunga usajili.
Okay.
Lakini kwa asilimia kubwa tumeshafanya usajili ambao tulikuwa tunauhitaji kwa ajili ya kuboresha kikosi kulingana na ripoti ya mwalimu ambayo aliitoa. So tumefanya usajili mzuri kusema kweli, usajili wa ushindani kweli kweli. Majukumu yameongezeka msimu huu, tunaenda kuwa na mashindano mawili ambayo hatukushiriki msimu uliopita, na kimataifa, lakini pia ngao ya jamii hatukuwa nayo msimu uliopita. So lazima tuwe na kikosi ambacho kinaenda kupambana, kinaenda kufanya kazi kubwa ya msimu huu. So tumefanya usajili mzuri kusema kweli, japo bado kuna nafasi ya hizi siku chache zilizobaki mpaka dirisha kufungwa, na sisi tutaangalia, nadhani pia kamati inaangalia kuona kama kuna namna tunaweza tukaboresha zaidi au vipi, lakini kwa uhakika tu ni kwamba tumeshafanya usajili mkubwa ambao tulikuwa tunauhitaji na mahitaji yote yako vizuri.
Kuhusu kuwatambulisha nyota ambao mmewasajili, tunasubiri mpaka siku ya Singida Day tuzidi kuwaona.
Naam, Singida Big Day ni siku maalum na ni siku kuu kwa sisi Singida, lakini pia kwa mashabiki na wadau wa soka nchini kupata kufahamu mambo mengi, ikiwemo kubwa kabisa hilo la kutambulisha kikosi chetu. Shauku tunajua ni kubwa huko mtaani, watu wanatamani kujua majina yanatajwa mengi, huyu kaja, huyu kaenda, huyu kafanyaje.
Sana sana.
Kwa hiyo tunajua hiyo shauku ipo, ndio maana tukaiandaa siku maalum kwa heshima kabisa, watu waweze kupata majibu ya maswali yao yote. Kwa hiyo tusubiri tarehe 2, sio mbali, ni tarehe 2 ya mwezi wa 8, kesho kutwa tu hapa tutatambulisha nyota wetu ambao wanaenda kututumikia katika msimu wa 2023 na 24.
Kwa soka la sasa hivi Masanza, kuna biashara ya jezi na niwapongeze msimu huu, mmefanya uzinduzi mzuri wa jezi za Singida Fountain Gate na uzi ni mkali kweli kweli, ukiangalia maoni ya wadau wa michezo mitandaoni. Vipi kwenu, kuna namba ambayo itakuwa ni namba ya biashara zaidi mmeilenga, na mchezaji atakayekuja huyo kuvaa hiyo namba atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao mtawatumia kwenye biashara sana msimu unaofuata?
Wazo zuri. Hatukulifikiria niwe mkweli, lakini wazo la kutengeneza namba ya kibiashara ni wazo zuri sana. Na kwa bahati nzuri tunafanya haya mahojiano, tunazungumza hapa, tunazungumza michezo, lakini pia tunazungumza biashara katika michezo. Nitalichukua nitalipeleka katika idara yetu ya masoko, lakini pia kwa uongozi tuone tunafanyaje. Ila kubwa ni kwamba jezi zimepokelewa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni mara ya pili tunatoa jezi na zinapokelewa vizuri kwa ukubwa ambao hata sisi tunatushangaza. Hatukutarajia mapokezi makubwa kama haya, lakini kutokana na mvuto ambao tumeutengeneza kwa timu yetu, nadhani watu wanaona tunachokifanya, na designer wetu amekuwa mzuri, msambazaji wetu wa jezi na mdhamini Vunja Bei amefanya kazi nzuri sana na ameendelea kufanya kazi nzuri kuonesha kwamba yeye anaweza kuifanya hii kazi ya kutengeneza, lakini pamoja na kusambaza jezi. Hatuna deni naye, anatufanyia kazi nzuri sana, tunamshukuru. Na kiukweli sokoni huko tunaambiwa hali ni nzuri sana, jezi zinauzika sana sana sana. Mimi napokea picha kila siku za watu kutoka maeneo mbalimbali wakionyesha wamevaa jezi zetu. Inatia faraja na inatuonyesha kwamba tumefanya kazi nzuri na tunaendelea kufanya kazi nzuri.
Sawa, Hussein, kuna vitu viwili tunamaliza hapa kwa haraka haraka. Vipi kuhusu mchakato wa siku ya Singida Day? Tayari mmeshakwisha kuanza vikao vya kupanga utaratibu mzima utakavyokuwa na tamasha kiujumla?
Maandalizi ya Singida Big Day yamekamilika. Sasa hivi tupo kuna eneo la utekelezaji. Kwa hiyo wakati timu ipo zake kambini Arusha inaendelea kujiandaa na msimu. Upande wa maandalizi ya Singida Big Day yameanza vizuri na yanaendelea vizuri na yameshakamilika. Matukio ambayo yatakuwa katika Singida Big Day, kwanza siku mbili kabla tumeamua tufanye jambo kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya wana Singida, kukaa karibu na wana Singida. Yalianza kuibuka maneno hatuko karibu na mashabiki na vitu kama hivyo.
Haswa.
Kwa hiyo tunataka tuoneshe kwamba yale maneno hayakuwa na ukweli wowote. Sisi wana Singida ni watu wetu na ndio walinzi wetu wa kwanza wa timu yetu. Ukiachana ushabiki, ni watu ambao wanatutetea kwenye mambo mengi. Kwa hiyo tumeamua tuwaeke, tufanye jambo la kijamii kwanza kabla ya Singida Big Day hiyo ya tarehe 2. Kwa hiyo tarehe 30 tutafanya Matukio kadhaa ya kijamii ikiwemo ya kukimbia mbio fupi kwa lengo la kuhamasisha na kuwaweka watu karibu na timu yao. Lakini pia tarehe 1 tutaenda hospitali pale kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kufanya usafi, lakini pia kutoa zawadi kwa katika wodi ya kina mama pale. Unajua mahitaji ni mengi, wana changamoto nyingi, kwa hiyo na sisi kama Singida Fountain Gate tumeona twende tukawaguse pale pale hospitalini mkoani. Lakini si hivyo tu, tunataka tuhamasishe pia tuchangie damu. Watu waweze kujitokeza kwa ajili ya kuongeza akiba ya benki ya damu pale kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanapata changamoto za kupungukiwa damu, ikiwemo wazazi saa nyingine wanakutana na hali ngumu pale wanapungukiwa damu. Lakini pia ajali ambazo zinatokea, watu wanapoteza damu, kwa wakienda hospitali wakutane na damu ya kutosha. Tuliona tufanye hivyo ili tukielekea katika Singida Big Day inakuwa ni kilele cha sikukuu ya Singida Big Day na mambo mengine mazuri pia yanaenda kukamilishwa siku hiyo.
Sawa, tumalize kwa hili Hussein. Mkimaliza ungwe ya JKU kama mambo yatakwenda vizuri, kuna Future kutokea Misri ambaye naye ana mchezo. Kama itatokea yeye atashinda, basi anakwenda kukutana na nyie. Mnakwenda kukutana miongoni mwa michezo migumu tangu kupanda kwa ligi kuu Tanzania bara, Singida Fountain Gate. Hili linawashtua kwa namna moja au nyingine, ama vipi ambavyo mmejipanga kwa kuona ratiba nzima na wapinzani ambao mtakutana nao mbele kama mtafanikiwa kuvuka ngwe ya JKU?
Yeah, tukivuka kiunzi cha JKU tunakutana na Future FC ya kule Misri. Future ina rekodi nzuri, ni timu nzuri kweli kweli, imeshashiriki mashindano haya, wenzetu wana uzoefu, lakini pia tunajua commitment yao katika mashindano kama hivi. So kama tutavuka hapa kwenda Future itakuwa ni kiunzi kigumu, lakini si tabu sana. Hata sisi tumejiandaa na ndio maana tumefanya usajili wa wachezaji wenye uzoefu. Timu unaweza ukasema ni ngeni kweli, imepanda ligi kuu msimu uliopita na msimu ni msimu wa pili, lakini ugeni wa timu si ugeni wa wachezaji. Hawa wachezaji ambao tumewasajili wameshacheza michuano ya kimataifa, wameshacheza ligi kuu ya Tanzania, wana uzoefu wa kutosha.
Kama Morrison
wakati wetu unaotusaidia na unatulipa. Wachezaji ambao wameshashiriki michuano hiyo, kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza mechi tukiwa na wachezaji wenye uzoefu. Lakini sio hivyo tu, tunajiandaa vizuri. Mmeona msimu uliopita tulicheza na Zanaco hapa tukawafunga katika Singida Big Day ya msimu ule. Lakini msimu huu pia tutacheza na timu nyingine kubwa barani Afrika. Lengo ni kuendelea kupata ile sense ya kushiriki kimataifa ili tukienda huko basi mambo yanakuwa nare nare.
Mtaruka nao?
Mtaruka nao kaka.
Mpinzani wa siku ya Singida Big Day ni nani, Hussein Masanza?
Nani?
Mpinzani wa siku ya Singida Big Day ni nani kwenye mchezo wa kirafiki?
Tunamtambulisha hivi karibuni. Tupo katika hatua za mwisho, nadhani kufikia tarehe 30 tutaweka wazi ni timu gani tunacheza nao siku ya Singida Big Day.
Ni nje ya Tanzania?
Ni nje ya Tanzania kaka. Timu kubwa sana barani Afrika, ni maarufu, ni mashuhuri, ni timu ambayo imekuwa kwenye kiwango bora misimu yote. Kwa watu watafurahia mechi nzuri, watafurahia kuona upinzani wa timu nzuri kati yetu na hao ambao tunakuja kucheza nao.
Afrika Mashariki na Kati, ama tunatoka Afrika Mashariki na Kati tunakwenda kusini ama wapi?
Tarehe 30 kaka itajulikana.
Sawa, nikushukuru sana kwa wakati wako Hussein Masanza, kazi njema.
Karibu sana ndugu yangu, muda wote.
Sawa, asante. Naam, huyo ni Hussein Masanza, afisa habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate. Pasina shaka utakuwa umemuelewa kweli kweli kwa kile ambacho tumezungumza tangu tumeanza mpaka kufika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kufahamu maandalizi yao na namna ambavyo wameipokea ratiba ya mchezo dhidi ya JKU kutokea Zanzibar, pasina kusahau mpinzani anayefuata Future kama watamaliza ama watafanikiwa kuivuka ngwe ya JKU. Sanjari na hayo tumezungumza kuhusu siku ya Singida Big Day itakayofanyika pale kwenye mkoani Singida kwenye dimba la CCM Liti, na mpinzani bado hajajulikana, na tarehe 30 Hussein Masanza ametueleza hapa rasmi atakwenda kumtangaza mpinzani ambaye atacheza naye kwenye mchezo wa kirafiki kwa siku ya Singida Big Day. Kuhusu usajili kwao haujakwisha, wako mawindoni kuzidi kuboresha kikosi na kuna nyota ambao tayari wameshawatia kikosini na kuzidi kujiimarisha kuelekea michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika kwa msimu unaofuata. Sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo. Naitwa Hussein Mchomvu, Diego Picha anakupa Albert Mringo. Nimezungumza na Hussein Masanza, ofisa habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate. Kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha nne. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya tatu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia, na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!